TV, ama kwa hakika unayemwona hapo huwezi kudhania kabisa kama ndo yule yule Jesca. Jesca, mambo vipi?
Poa fresh.
Mzima? Yaani naona una furaha mpaka hata kuongea huwezi. Hali ikoje?
Hali iko vizuri sana, nikiambatana na katibu wa wakali wa Temboni Arvin kakaangu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupanda juu, na ndio maana unaona nimetoka nina furaha, presha yangu iko juu. Aongee brother, mimi kuongea siwezi.
Ongea hata kidogo. Kwa mara ya kwanza mko nafasi ya kwanza Yanga mkiwa na pointi 10 mkiwazidi magoli zaidi US Monastir. Unawaambiaje watani waliokuwa nawaambia ni kwamba leo hamtoki?
Ujue siku zote mke wako ni mke wako. Mke wako hata ukigombana naye akiona simu yako lazima apokee.
Kwa hiyo namaanisha mtani ni mke wake.
Ni mke wangu, mimi ni Adamu.
Gerard Musonda anapachika goli la kwanza, lakini Fiston Kalala Mayele anamalizia. Fiston Kalala Mayele pamoja na Musonda wanaozungumziaje kwa performance yao ya leo?
Kuna watu walisema Musonda sio kitu. Narudia tena, mke wako inatakiwa umpe muda. Musonda ni mchezaji mzuri, ila watu wa Simba wanaongea sana, timu hawana.
Sana.
Leo mpira umeonekana, jana ameonekana hapa matikiti maji, hawana mpira, magoli ya kipumbavu.
Hawana. Asante. Asante mama, asante, asante.
Mmecheza mkiwa kwenye hali ya maji, hali ya mvua. Inaambiwa iwe jua iwe mvua, kwa Mkapa hachomoki.
Atoki mtu.
Na leo mmeonyesha performance nzuri.
Hatutaki kutumia kauli yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Ni kauli yetu sio ya kwao.
Iwe mvua, iwe mvua, iwe jua, lazima Mwarabu afe.
Si ni chura yetu maji.
Mimi nimezaliwa Mbarali, Chimala, Waarabu wengi sana. Mwarabu akiona mvua anaogopa.
Asante.
Heshima kwao wachezaji, si ndio?
Asante mama. Oa. Wehe.
Heshima kwao wachezaji wetu, wametuonesha tulichokuwa tunakitaka.
Oa. Wameelewa, wameelewa.
Musonda, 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 nina binti yangu wa kike.
Wamekusikia? Umesikika mama, umesikika. Wape ujumbe.
Musonda aje achukue binti yangu wa kike aoe.
Waambie. Hatari.
Musonda, umesikia huko?
Siri moja, nakupa siri moja. Yanga kuna muda tulipitia hapa katikati, lakini kuna kitu tumeweka vijana kwenye uongozi.
Yeah.
Kuna watu hamjui Engineer Hersi. Engineer Hersi mwaka 2007, 17 akiwepo DIT, yule jamaa hajaanzia mchezo hapa, alikuwa waziri wa michezo, alikuwa ni left footer.
Asante.
Yule mtu tumewapa viongozi wetu vijana ndo wanatuletea hizi challenge.
Asante.
Wamepitia magumu, lakini wanaamua kufanya kinachowezekana. Wameanzisha project, tumeanza kuiona matunda ya project.
Asante.
Hii ndo project tunaotembea nayo sasa. Nakupa hili, tunatakiwa tuweke heshima, naenda kumpiga Mazembe kwake.
Safi baba.
Nimeishia hapo.
Lakini bado namalizia. Pesa za mama ni kama mmezikamia hivi, magoli mawili, manne, mawili, yani limepungua sana sana moja. Mnalizungumzia?
Kwanza kwa heshima ya mama anavua kofia. Yule ni rais wetu, ni mpendwa wetu, ni mwananchi wetu. Ametuonyesha njia, lazima tumuonyeshe kwamba na sisi tunaweza.
Safi.
Nakupa kitu kimoja, Simba na Yanga wakishusha silaha tutafika mbali. Tafakari.
Kwa maana hiyo sasa fedha za mama si zitaisha kwa namna hiyo?
Unauliza tena kwa wananchi? Unauliza kwa wananchi kitu gani? Wananchi wana jambo lao sasa hivi. Sio sehemu yoyote mwananchi alipo ujue kinafanyika chochote. Mwananchi sasa hivi anapitia, ameshatoboa njia na anaendelea alipoishia, anaendelea. Project tuliyoianzisha ya vijana inatiki na inakliki kokote. Sasa hivi umeona hivi, nikuulize swali moja, kwenye hizi group stage tulipitia wapi?
Mmepitia shirikisho.
Shirikisho tulimfunga nani?
Mmemfunga TP Mazembe,
No, game ya mwisho ambayo Aziz Ki anafunga tumeshinda away, kokote tunapiga. Ndio maana nimekuambiaje, nataka niweke heshima Kwa TP Mazembe. Sikatusumbua hapa, kamsumbua mtani wetu, sisi tunamlipia. Leo huyu hii game ya leo hii. Hii swali tupiga mbili, leo tumewalipa. Kuna kingine kipi?
Kingine hapo cha kumalizia dada.
Kumaliza, tulia.
Bado namalizana na
Hapo hapo kumaliza. Kutoka wakilishi wakali wa Temboni, katibu wangu ameongea sana. Hakuna kitu kizuri kama kuchangia jamii. Tumechangia damu.
Na inaonekana hiyo kwa Yanga wako kipaumbele sana, si kwa jamii, si kwa damu tu.
Tunaheshimu sana watu wa hali ya chini.
Lita nani 500.
Lita 500. Mama yangu akiumwa leo, ile damu ambayo imechangiwa Mloganzila, mama yangu atatibiwa. Shabiki wa Simba awe mama yake baba yake, damu ambayo nimetoa mimi Mloganzila atapewa mama yake. Hivyo basi Simba na Yanga, kaka amesemaje? Tutashusha silaha chini. Saizi mpira wetu uko juu, tupunguze kuona kwamba Simba iko juu. Narudia tena, Yanga hii walikuwa wanaidharau, kaka ameongea. TP Mazembe wakali wa Temboni wanaenda, katibu wangu ameongea, si ndio? Tunaenda kumfunga TP Mazembe kwao.
Kwa hiyo ina maana maisha yamebadilika kabisa.
Dada, TP Mazembe alikuwa akija hapa huwa anatufunga. Manji aliingiza watu free, TP Mazembe alitufunga, si ndio? Erisi amechangia watoto yatima, amechangia watu wenye uwezo. TP Mazembe amepigwa goli ngapi? 3, si ndio? Nataka nikwambie hivi, Manji, Garibu wote wanamuomba Mungu, wote walifanya kitu sahihi. Huu ni wakati wa Mungu, huu ni wakati sahihi wa Yanga sasa. Huu sio wakati wa uchawi. Leo mvua imenyesha, huu ni wakati wa neema. Watoto wameingia 500 kutoka wapi? Kisutu. Wala wamepewa tiketi bure. Baraka anatoa Mwenyezi Mungu, si ndio?
Cha mwisho.
Shukrani sana Jesca.
Asante.
Nikuache upumzike maana sio kwa furaha hiyo.
Asante.
Kitu kingine cha kuongeza.
Bwana, full shangwe kwa